Mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya siku nyingine ya Jumamosi ya leo ambayo Baba umeifanya kwa ajili ya utukufu wako, ili Bwana tukaweze kukutumikia tena. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako hazikomi tena, ni mpya kila siku asubuhi. Jumamosi ya leo tena rehema na huruma zako ni mpya kabisa Bwana kwenye maisha yetu, na hatujawahi kuzi-experience katika maisha yetu, lakini imekupendeza Mungu tena kutupa neema ya nafasi hii ili Mungu wetu na Baba yetu tukaweze kukutumikia. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako siku nzuri ya leo. Asante kwa kutufadhili usiku tulivyokuwa tumezingirwa na kila aina ya maadui, lakini damu yako mwanakondoo imeendelea kutuatamia na kutupa neema ya nafasi hii tena. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Basi wakati huu Bwana, ninaomba ukaseme nasi tena neno lako la kinabii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoendelea na kumbukizi ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama Pasaka, ambao Bwana ukaiamuru tufanye ukumbusho hata milele na milele. Baba, leo tunapoendelea na ukumbusho huu, ninaomba Roho Mtakatifu sema nasi kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana ambayo ametupa. Ametupa neema ya wokovu, ametupa neema ya pumzi yake ya uhai, na sisi tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema hii ambayo ametupa. Ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia kwa ajili ya kipindi hiki cha ukumbusho wa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kufufuka kwake, ukumbusho wa sikukuu ya Pasaka. Tunamtukuza Mungu sana. Mimi binafsi ninaendelea kuwatakieni wasikilizaji wetu Pasaka njema, Pasaka ya amani, Pasaka ya furaha kabisa kwa ajili ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako pia ambaye tumeendelea kuambatana pamoja kwa ajili ya Pasaka hii. Jana nilizungumza Pasaka ni sikukuu moja kubwa sana kuliko sikukuu zote, na kwetu ni sikukuu ya maana kubwa sana sisi tunaokombolewa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Mwandishi mmoja akasema, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo Yesu Kristo kwetu ni ya maana sana sana, ni ya maana sana sana, na hivyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema ya kazi ya msalaba aliyotupa. Tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema hii. Na ninamtukuza Mungu wetu mwaminifu ambaye ametupa tena nafasi nzuri siku ya Jumamosi ya leo tukaendelee kujifunza na kusikia maneno yake ya uzima. Mpendwa mwana wa Mungu, Jumamosi ya leo, kwa sababu leo kwa kumbukizi yetu tunaendelea kufanya kumbukizi ya sikukuu ya Pasaka, tutataka kujifunza tukiangazia swali muhimu: wapi Bwana Yesu alikuwa kwa siku tatu kati ya kufa kwake na kufufuka kwake? Hili ndio swali letu la msingi kabisa, maana kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kufufuka kwake ndio msingi wa dini ya Ukristo, ndio msingi wa wokovu, ndio msingi wa kanisa. Ndiyo maana wakati wowote habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutahubiriwa milele na milele, maana ndio msingi wa injili yetu. Kifo, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo Kuliweka msingi ya kwamba baada ya hapo yeyote amwaminie Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anayeamini ya kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka na akapaa kwenda mbinguni, Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema mtu ataokoka, atasamehewa dhambi na kufutiwa hatia, na hivyo kuzaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao jana walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kupitia sikukuu hii ya Pasaka tunamwona Mungu akifanya uamsho usiokuwa wa kawaida kwenye makanisa yetu, kwenye jamii zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye mazingira yetu yote. Tunamwona Mungu akifanya uamsho usiokuwa wa kawaida. Kupitia Pasaka tumekuwa na desturi ya kufanya mikutano, kufanya makongamano, kufanya semina, kufanya outreach mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwafikia watu wengi na kuleta uponyaji usiokuwa wa kawaida. Tumemwona Mungu akitusaidia kwenye eneo hili, na hivyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa kutusaidia katika namna hii. Kwa hiyo tumeendelea kumwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao jana walimpa Yesu maisha yao, walitengeneza mahusiano yao na Yesu. Kwa watu hawa kwao ni kumbukizi muhimu sana kwamba Pasaka ya mwaka 2024 walitengeneza mahusiano yao na Yesu. Kwa hiyo leo tena acha nizungumze kwa habari ya swali hili. Yesu alikuwa wapi kwa siku hizi tatu alipokuwa amekufa mpaka siku anafufuka? Pendo mwana wa Mungu, baada ya Bwana Yesu kusema pale msalabani kwamba imekwisha, maandiko anasema aliinamisha kichwa chake chini, akakubali kuiachia roho yake. Mwili wake kabaki pale msalabani na ukachukuliwa ukashushwa chini na kwenda kuzikwa kwenye lile kaburi. Roho yake ilikuwa mahali, na hili ndio jambo ambalo ninataka tulijadili katika siku ya Jumamosi ya leo ya Pasaka. Siku tatu baadaye Yesu anafufuka, yani nafsi yake, roho yake na mwili wake vinaungana na kufufuka, ingawa anafufuka tena safari hii kiwa na mwili, kiwa mwili mpya ambao maandiko pia inasema na sisi tutakapokuwa tumefufuka siku ile Yesu atakapokuja kutuchukua, tutavalishwa miili mipya, miili ya utukufu, sio miili dhaifu kama hii tulio nayo, sio miili dhaifu yenye kuona dhambi kama hii, sio miili dhaifu yenye kuwaka tamaa kama hii, sio miili dhaifu yenye kuugua magonjwa mbalimbali kama hii. Hapana, tutavishwa miili mipya. Ndicho ambacho pia Mungu Baba alimvika mwana wake wa pekee Yesu Kristo mwili mpya ambao ulikuwa ni mwili wa utukufu. Mwili huu ulikuwa ni wa tofauti sana. Mwili huu ulikuwa ni wa utukufu. Mwili huu haukuwa unazuiwa na mazingira. Ndio maana aliingia kwenye ile nyumba ambayo wanafunzi wake walikuwa wamejificha, wamefunga na milango. Yesu akaingia ghafla, akawaambia amani iwe kwenu, baada ya kuwa amefufuka. Ulikuwa ni mwili wa utukufu. Kwa hiyo unaona, akafufuka tena akiwa na mwili wa utukufu. Sasa hapa kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba Yesu alikuwa wapi alipokuwa amekufa, roho yake ilikuwa wapi wakati mwili wake huko mule kaburini? Na hii ndilo jambo ambalo ninataka tulizungumze kwa sehemu katika Jumamosi ya leo. Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na utukufu zikiisha kutiishwa chini yake. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ndilo jambo ambalo nimesema ninataka tuweze kulijadili kwa ajili ya Jumamosi ya Pasaka ya mwaka huu wa 2024. Mpendwa mwana wa Mungu, utaelewa wakati Bwana Yesu yuko pale msalabani, alikuwa ameangikwa katikati ya watu wawili, mmoja mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Wanatajwa kama wanyang'anyi, na mmoja wa wale wanyang'anyi alimsemea Bwana Yesu maneno mabaya, akamwambia, wewe si ndiye ambaye ulikuwa unaweza kufufua watu, kwa nini na wewe usiamuru tushuke hapa? Lakini mmoja wa wale wanyang'anyi alimwambia yule mwenzie, akamwambia, wewe huu ni aibu, sisi ndio wenye makosa, huyu hana makosa. Halafu akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu alimwambia mara ile ile, akamwambia, amini amini nakuambia leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Kwa hiyo baada ya kifo chake Bwana Yesu alienda mahali pa baraka. Bwana Yesu alienda mahali pa baraka. Lakini maandiko yanatusimulia pia jinsi ambavyo alishuka kuzimu kwenda kuwahubiria watu waliokuwa wamekwisha kufa. Katika majadiliano haya unaona kwamba Bwana Yesu anafafanuliwa alikuwa wapi na Mtume Petro kwenye fungu ambalo tumekwisha kulisoma. Anafafanuliwa kwamba alikuwa mahali akienda kuzihubiria roho za watu zilizokuwa zimepotea. Anaenda kutoa tangazo kule kuzimu. Unajua, Biblia inasema Yesu baada ya kushinda kile kifo alichukua funguo za kuzimu na za mauti. Kwa hiyo Yesu anashuka kule kuzimu na kwenda kutoa tangazo, kwenda kuzitangazia roho zilizokufa, kwenda kuitangazia kuzimu ya kwamba sasa mimi ndiye mshindi, mimi ndiye nile na funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo ninaenda kufanya sasa mageuzi katika ulimwengu wa kimwili na wa kiroho. Anaenda kutoa tangazo kwa roho zilizokuwa zimefungwa kule. Anaenda kutoa tangazo. Biblia ya Kiswahili inasema alienda kuwahubiria watu wasiotii hapo zamani katika siku za Nuhu. Kumbe Biblia inatuambia katika siku za Nuhu Yesu alikuwa ndani ya Nuhu. Yesu alikuwa ndani ya Nuhu akihubiri katika nyakati za nchi zile za Nuhu. Yesu alikuwa ndani ya Nuhu akihubiri habari ya wokovu, habari ya wokovu, na katika nchi yote ile watu wanane tu waliokoka. Ndivyo ambavyo pia Yesu yuko ndani ya watumishi wake waaminifu katika nyakati zetu hizi, akiendelea kuhubiri ndani ya jamii mbalimbali, ndani ya jamii zetu za Lindi, ndani ya jamii zetu za Ruvuma, ndani ya jamii zetu za Mtwara, ndani ya jamii zetu za Dar es Salaam, za Dodoma, za maeneo yote ulimwengu wote. Yesu yuko ndani ya watumishi wake akiendelea kuhubiri.
kama ambavyo alikuwa ndani ya Nuhu akihubiri katika nyakati zile za siku za Nuhu kwa habari ya ukombozi ambao alitaka ufikie watu, lakini watu hawakuweza kupokea ujumbe huo. Pendwa mwana wa Mungu, ni shauku ya moyo wangu kwamba leo Mungu anapoendelea kututumia kuzungumza na wewe, ukaweze kuchukua maamuzi ya kuweza kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu anashuka kuzimu kwenda kutoa tangazo, kwenda kuwahubiria. Pamoja na kwamba Biblia yetu ya Kiswahili inazungumza kwamba Yesu alishuka kuwahubiria watu wasiotii, watu wasiotii kule kuzimu. Biblia ya Kiingereza inazungumza kwamba yenyewe, Biblia ya Kiingereza inasema ilienda kuzihubiria roho. Sasa haiweki wazi kwamba roho hizi, je, walikuwa ni wale malaika waliokuwa waasi au walikuwa ni wanadamu waliokuwa waasi katika nyakati za Nuhu? Lakini vyovyote vile tunajua kwamba malaika hawawezi kupata neema tena ya kutubu kwa mujibu wa Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 16. Biblia inasema kabisa malaika hawana nafasi ya kutubu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Petro anachokizungumza hapa kilikuwa kinawahusu zaidi watu wanadamu ambao walikuwa hawakutii katika nyakati za Nuhu, na hizi roho ndizo ambazo Yesu alienda kuzihubiria. Kama ni kwa habari ya malaika, ninajua Bwana Yesu alienda kuambia malaika kule kuzimu kwamba sasa ninatangaza ushindi dhidi ya shetani na ninyi wafuasi wake wote. Kwa hiyo Petro anajaribu kutupa taarifa ya kitu ambacho Yesu alienda kukifanya baada ya kuwa amekufa pale msalabani katika mwili wake, roho yake ilishuka kuzimu kwenda kuwahubiria watu katika nyakati za Nuhu ambazo hawakuwa watii, kwamba yamkini na wenyewe wapate neema kusikia habari njema. Kwa sababu inawezekana kulikuwa na lundo la watu kule kuzimu ambao walikuwa hawajasikia habari ya msamaha. Kwa hiyo Yesu akashuka kule kuzimu kwenda kuwahubiria, ili siku atakapokuja sasa kuja kulinyakua kanisa, asiwepo mtu ambaye atakuwa na kisingizio kwamba hakusikia. Maana hata hao ambao walikuwa wamekufa kule kuzimu, Yesu alishuka na kwenda kuwahubiria. Alienda kuambia sasa wokovu huu kupitia jina langu Yesu Kristo, wokovu huu juu yangu kupitia jina langu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana Yesu anakiweka kifo katika hukumu. Anakiweka kifo katika hukumu, kwa sababu uelewe pia kwamba kifo ndio kitu pekee kilichokuwa kinaogopewa, ndio kitu pekee kilichokuwa kinaogopewa chini ya jua, ndio kifo pekee kilichokuwa kinaogopewa. Ndio maana Yesu alipokufa na kufufuka, akawa ameshinda ile adhabu ya mauti, akawa ameshinda. Biblia inasema kwamba kwa maana sisi tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na zaidi sana, baada ya kuwa tumepatanishwa, tutaokolewa katika uzima ule wa milele. Maana unajua kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adam, kupitia mtu mmoja, na Biblia inasema hivyo hivyo mauti ikawafikia watu wote ulimwenguni wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Lakini kupitia mtu mmoja Yesu Kristo, mauti hiyo ilibatilishwa. Yesu akatangaza ushindi dhidi ya mauti ambayo ilimtesa mwanadamu miaka mingi iliyokuwa imesumbua katika historia ya ulimwengu. Ndio maana baada ya ushindi huo, Biblia inasema ya kwamba iko wapi, iko wapi nguvu yako ewe mauti? Mwandishi wa kitabu kile cha Wakorinto wa pili anazungumzia jinsi ambavyo mauti imeshindwa. Anasema kwamba mauti imekwisha kushindwa. Nguvu ya mauti iko wapi tena? Iko wapi tena nguvu ya mauti? Nguvu ya mauti haipo tena, kwa sababu Yesu Ameishinda pale msalabani. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni kwamba tunayo nafasi nyingine ambayo Bwana Yesu anaendelea kuiachilia juu yetu, tuweze kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuweze kuepuka mauti kama hatutakuwa watii. Haya ndiyo mambo ambayo Kristo alikuwa anafanya baada ya kufa, alivyokuwa amekufa pale msalabani. Na hii ndio kazi ambayo aliendelea kuifanya. Alienda kuifanya kule kuzimu, na baada ya hapo akatoa tangazo, akawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mote sasa mkaihubiri Injili. Mimi nimekwisha kuishuhudia kule kuzimu, sasa ninawaachia kazi na ninyi mkaishuhudie habari njema hapa duniani, mkawaambie watu ya kwamba wanaweza kusamehewa dhambi wanapoliamini jina langu, wanaweza wakasamehewa uovu, makosa na dhambi, wakafutiwa makosa yao, wakatakaswa kwa damu yangu iliyomwagika pale msalabani, wanaweza wakatakaswa. Kwa hiyo akaacha jukumu hili, na ndilo jukumu ambalo tunaendelea kulifanya hata kesho na kesho kutwa, mpaka pale Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninataka niombe na wewe ambaye unasema kwa kweli kupitia Pasaka hii ya mwaka 2024, hususan Jumamosi ya leo, ninataka nitengeneze mahusiano yangu na Bwana. Unasikia ndani yako Roho Mtakatifu akizungumza na wewe. Unasikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, akikushuhudia kwa habari ya hukumu. Maana Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema kwamba huyu Roho Mtakatifu atakuwa na kazi ya kutushuhudia kwa habari ya haki, hukumu pamoja na dhambi. Kwa hiyo kama unasikia ndani yako Roho Mtakatifu akikushuhudia na unataka kutengeneza sasa, unataka kutubu, unataka kutengeneza na Bwana, mimi niko tayari kwenda kukusaidia. Niko tayari kwenda kukusaidia mpendwa mwana wa Mungu, Jumamosi ya leo uweze kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Yamkini ni mara yako ya kwanza unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia inawezekana ulishawahi kuokoka ukarudi nyuma, na leo Bwana anataka akusaidie. Ninataka niombe na wewe. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini Jumamosi ya leo nimesikia sauti yako. Naomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Karibu ndani ya moyo wangu, ukaniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Kwanza nikupe hongera sana kwa kufanya maamuzi haya muhimu ya kuokoka. Na mimi ninataka niombe na wewe, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo umefanya maamuzi hayo. Acha niseme pamoja na Baba. Baba, ninakushukuru sana. Mtu mmoja anapokuwa ametubu, mbingu nzima huwa zinafurahi kwa ajili yake. Kama malaika mbinguni wanaweza kufurahi kwa ajili ya mtu mmoja anapotubu, sisi ni nani tusifurahi pamoja na mpendwa mwenzetu huyu ambaye amekubali kutubu? Baba, ninamuinua mikononi mwako, ninamwombea neema ya kwamba akasimame tena imara kwenye wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea neema Bwana ya kwamba utukufu wako Mungu ukakae juu yake, wewe ukamsaidia, ukamwezeshe Mungu kusimama katika pendo lako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumsaidia. Nguvu yako Bwana ninaomba ikawe juu yake. Mpe neema ya karama, mpe neema ya vipawa, mpe neema ya huduma. Mwinulie watu wa kumshika mkono, kumwongoza katika njia ipasayo kuiendea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea neema ya kudumu Bwana, katika jina la Yesu. Ninavunja kila maagano ambayo aliingia na kuzimu kwa kujua au kwa kutokujua, au maagano aliyoingizwa kwayo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu yako Baba ikawe juu yake, wewe ukamuongoze katika malisho mabichi, aendelee kukutumikia kwa uaminifu. Neema yako Baba ikawe juu yake, na utukufu wako Mungu usimpungukie tangu sasa na hata milele. Asante Bwana kwa sababu utaenda kumwezesha na kumtangulia katika mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuokoka. Mungu akubariki sana. Na hii ni shauku ya moyo wangu. Hii shauku ya moyo wangu, kama utakuwa tayari tunaweza tukaendelea kukuombea. Ukashare nasi ukatushirikisha majina yako ili tuendelee kukuombea. Mungu aendelee kukusaidia kudumu katika wokovu. Hii pia huwa ni desturi yetu, tumekuwa tukiombea watu ambao wameokoka pia kupitia huduma hii ili Mungu aweze kuwasaidia kusimama imara kwenye wokovu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagio. Ninakutakia kila la heri tunapojiandaa sasa kwa ajili ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo kesho. Mungu mwema na akubariki. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni zile zile 0758443873. Unaweza ukanitumia ujumbe au ukanipigia simu. Namba yangu nitairudia 0758443873. Ukinipigia simu sipokei, tafadhali niachie ujumbe mfupi wa maandishi na nikiupata nitakurudia. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.